You have to understand this is not spiritual only,
lakini ni kiroho na kimwili pia.
but it's spiritual and physical also.
Haiwezekani Mungu wetu aonekane ni Mungu aliyeshindwa.
We can't afford that our God to be a God who has already defeated.
Haiwezekani kuonekana Mungu wetu ni Mungu maskini asiyeweza.
That means it is not easy our God to be a poor God.
Haiwezekani kuonekana Mungu wetu ni Mungu wa watu walioshindwa maisha.
That is not a right to our God to be a God for those who have already failed on
Haiwezekani kuonekana watumishi wa Mungu ni watu waliofeli shule, waliofeli maisha, waliofeli uchumi, ndio maana wanamtumikia Mungu.
This is not allowed to be a servant of God and be seen that it's those who are failing life, failing life, failing ministry.
Haiwezekani kuonekana kwamba walioitwa ni wale watu ambao ni mahohehahe.
This doesn't be allowed because those who are called, they are not supposed to be anybody, nobody, no anything.
Kwa sababu Mungu akimuita hohehahe,
You know, if God called a nothing person
akimleta kwake
and bring to him,
na mtu akakubali,
and that man obey,
anamuondoa kwenye uhohehahe, anamleta kwenye heshima.
he removed from the emptiness and put on honor.
Ndio maana anasema huwatoa watu mavumbini,
That is why he said, he take a people from the dust
akawaketisha pamoja na wafalme.
and take them to the seat with the kings.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Amen.
Sikia kanisa, haya mambo Mungu ananiambia kwa mzigo mzito sana.
Listen, church. This thing God tell me with a big, huge amount.
Sio kwamba mtu hawezi akafaulu.
This doesn't mean that a person can lose to win.
Jambo linalofanya watu wengi washindwe
The things that make many people to lose,
si kwa sababu hawataki,
that not only they don't want,
bali kwa sababu hawana msingi ndani yao.
but they don't have a good foundation in them.
Narudia tena,
I repeat again.
kitu kinachowafanya watu wengi washindwe katika maisha,
The most thing that make many people to fail in life, in ministry, in life,
kwenye huduma, kwenye maisha, sio kwa sababu hawataki,
this doesn't mean that they don't want,
bali ni kwa sababu hawana msingi ndani yao.
but it's because they lack good foundation in them.
Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
We read in the First Corinthians chapter 3 verse 10.
Aliyepata anaweza kusoma. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
First Corinthians chapter 3 verse 10.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, ninaweka msingi, alafu ndipo mtu anaanza kujenga juu yake.
mwenye hekima, naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie.
Achia hapo. Sasa anasema mimi ninaweka msingi,
He said that I put the foundation
ndipo mtu mwingine anajenga juu yake.
that there another man can build on it.
Kuna msingi uliowekwa ndani yako.
There is a foundation that has already made in you.
Ulipokuja katika Ukristo, kuna msingi uliwekwa ndani yako.
When you come closer to the Christian, there is a foundation in you.
Unaweza kuwa msingi mbaya au msingi mzuri,
It either be a good foundation or bad foundation.
lakini mara nyingi tunajikuta tuliwekewa msingi mbaya hata katika Ukristo.
Most of the time we have bad foundation, though we are in Christians.
Nikiwauliza watu wengi waliookoka,
If I ask many of you who are born again,
watu wengi wanasema Yesu ameniokoa,
most of us, we tend to say, Jesus made salvation to me.
nimeokoka,
I've been born again.
ninakwenda mbinguni, lakini hajui kingine kinachozidi kwenda mbinguni.
I'm going to heaven. The man doesn't have enough information rather than knowing to go at heaven.
Hakuna maarifa yanayoweza yakamfanya aishi na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
They don't have enough knowledge that make them to live with God who created the earth and the universe.
Maarifa aliyonayo ni kuishi na Mungu anayesamehe dhambi, full stop.
The knowledge that he has is to live with God who gives us mercy for the sinner.
Sio Mungu anayeshughulika na maisha yake ya kawaida.
Not God who struggle with our life.
Kwa upande wa maisha ya kawaida,
In another way of life,
tuliambiwa ya kwamba kwetu ni mbinguni
we have been told that our place is at heaven,
na vitu vyetu viko huko mbinguni.
and our stuff are there at heaven.
Hapa duniani ni mapito na shida na huzuni.
We have been told that here at earth we are passing and facing difficulties.
Hatuna raha yoyote duniani.
We don't meet joy, any kind of joy.
Hayo ndio mafundisho tuliyofundishwa.
That was the type of teaching that we were taught before.
Nakumbuka nilipoanza utumishi,
I remember when I started ministry,
nilifundisha nikasema,
I teach and said,
Yesu yuaja kesho,
Jesus is coming tomorrow.
usijisumbue kwa neno lolote,
Don't make yourself struggle with anything.
bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba
By anything, by praying and sleep.
na kurudi kulala. Tukajengewa msingi wa kumjua Mungu maskini wa waliookoka,
We were made the foundations of knowing that God is God of the poor who are born again.
Mungu wa viatu vilivyokwenda upande wa watu waliookoka.
A God with a person with a bad shoes.
Unajua kama kwenye kongamano hili kama wewe ni wa kukasirika, ni afadhali uondoke, kwa sababu haya ndiyo niliyopewa na Mungu.
In this conference, if you are among those who hate this,
Wakajua Mungu wa kula kwenye vyombo vya plastiki,
they know that our God is God of using the vessel with the materials of plastic.
Mungu wa kulala kwenye kitanda cha kaza, teremka tukaze.
A God of sleeping in a bad bed.
Huyo ndio tukaambiwa Mungu wa Wakristo ni Mungu mwenye vitu mbinguni, sio duniani.
We have been told that our God, a God of Christian, is a God of which have the things at heaven, not here at earth.
Kwa hivyo ukiwa naye hapa duniani, wewe ni tabu tu, tabu tu, cha kutuma sina ila damu yake. Alafu
If you have that God at earth, you'll be struggled only.
na tukawa tunaimba tunasema, uninyang'anye vyote niachie Yesu, ninyang'anye vyote niachie Yesu.
And we tend to sing that song.
Kama wakajua ya kwamba huyu Mungu wa Wakristo ni Mungu ambaye yeye utajiri wake uko mbinguni, duniani ni kunywa tabu mtindo mmoja.
And they know that a God of Christian is a God who has things at heaven, but in earth is a place of suffering.
Kwa hivyo unakuta kwenye makanisa yamekaa na vitu ambavyo vimekwisha thamani, hata kwenye nyumba zao hawavitaki.
You find people in church, they have things that has no value, even to their house, they don't want to use that thing.
Kanisa lina viti ambavyo havitamaniki, hata ukimpa mtu hatavipokea, lakini kanisani ndio vinaonekana vya heshima.
You find that in the house of God, there is a chair with low value, but in the house, there is not a chair, but in the house of God, there is a chair.
Tukikutana kwenye kongamano kama hili, vyombo vyetu ni maplastiki yale yanayopindapinda, yale ambayo laini laini, hivi ndivyo ambavyo vinaonekana kwamba ni vya kutumika kwenye makongamano yetu.
But if we met in this conference like this, we found that people using the plastic vessel that has been destroyed and they use it.
Mimi ninategemea ya kwamba Mungu wa Ibrahimu Isaka na Yakobo atanifanye niagize viti moja kwa moja kutoka Dubai.
I am that
Zinazolingana namna hii, kila kona, kila kona, kila kona.
And in the house of God, we will have air condition. We will not open windows of them.
Mwenye mawazo ya chini, ninakuambia kwamba hii sio sehemu yako. Mungu ameniita kwa ajili ya mambo makubwa kwenye maisha yako.
Those who are thinking about low thinking capacity, this is not your place, because God has called me for big things.
Ukiwa hapa ni saa yako ya kuvua mawazo manyonge, mawazo ya duni, mawazo ya chini na kuanza kupokea mawazo ambayo Bwana.
When you are here, it's a time to remove the weak thought and receive the thought from heaven.
Ukiwa hapa ni saa yako ya kusema ninabadilika, ninatokana na ninatoka kwenye hali dhaifu naenda kwenye nguvu.
If you are here, it's a place to remove and change your character and say, I'm moving from here and to another level.
Ninatoka kwenye nyumba ya nyasi na kwenda kwenye nyumba ya matofali ya kuchoma.
I move from the bad house and go to the better and good house.
Natoka kwenye shuka moja naenda kwenye kupanga mashuka kwenye kabati kuanzia juu mpaka chini.
I move from one bed mattress and have another bed sheet and then bed sheet.
Natoka kwenye chakula ambacho ninakula kwa sababu nimepata, naenda kwenye chakula ambacho ninakula ninachokitaka.
I move from the food that I need because I receive, and I go to the food that I'm supposed to eat.
Sema ninaondoka.
Say I'm leaving.
Ninaondoka.
Say I'm leaving.
Sema ninaondoka.
I'm leaving.
Sema ninaondoka.
I move.
Ninaondoka.
I move
kwenye unyonge,
from the weakness, from the weakness.
kwenye udhaifu, Ninaondoka.
I move.
Ninakwenda.
I go.
Kwenda.
I go.
Kwenda.
I go.
Kwenda.
I go.
Bwana anataka uondoke kwenye kongamano hili.
God wants you to move from this conference.
Ni saa yako ya kuondoka.
It's a time of moving.
Hata kama vitu vilikatwa,
No matter how things are scattered,
ni saa ya kuchipuka tena.
It's a time to grow again.
Kuchipuka tena.
It's a time to grow again.
Kuchipuka
It's a time to grow again.
Ya kuchipuka tena.
It's a time to grow again.
Unaota,
You dream.
Unaanza kuota.
You start to grow.
Sikia, ukitoka hapa
When you leave here,
unaenda kuiambia nyumba yako,
you go and speak to your house.
Wewe nyumba, nani amekuleta hapa?
Your house, who bring you here?
Nani? Hii sio sehemu yako wewe nyumba.
Who? This is not your place, your house.
Mimi mpaka sasa sijaishi kwenye nyumba yangu.
I myself until now, I didn't live to my house.
Kuna nyumba naishi ni ya kwetu na mke wangu tumejenga.
There is a certain house I used to live. It's a house that I built. I and my wife.
Lakini sio nyumba yetu ya kuishi.
But this is not our house of stay.
Nyumba yetu ya kuishi Mungu alinionyesha mwaka wa 2000.
The house that I will stay, God showed me 2000.
Mwaka wa 2000.
In the year 2000.
Nimelala usiku.
When I sleep,
Mungu ananiambia, unaona hii nyumba?
God said, Do you see this house?
Nikaingia kwenye hiyo nyumba.
I entered on the house.
Nikatembea kwenye hiyo nyumba.
I walk in the house.
Nikatembea kwenye hiyo nyumba.
I walk in the house.
Ninaishangaa hiyo nyumba.
I wandered on the house.
Alafu Mungu ananiambia, hutaijenga wewe, Itajengwa na mtu mwingine.
And God said to me, you'll never build yourself. Someone will build for you.
Naye atakukabidhi funguo.
He will give you a key.
Huu ni mwaka wa 26 ninasubiri hiyo nyumba.
And this is 26 years ago, I'm still waiting the house.
Lakini imekaribia.
But it's more closer.
Imekaribia.
It's more closer.
It's more closer.
Vitu vyako vinakuja kwako katika jina la Yesu.
Your stuff are close to you in the name of Jesus.
Vinarudi kwako.
They are returning to you in the name.
Vinarudi kwako.
They are returning to you.
Inatakiwa tu mawazo yako yabadilishwe.
You have to change your thought.
Kuona kwako kubadilishwe.
The way you are seeing, you have to change it.
Kinywa chako kibadilishwe.
The way you are speaking, you have to change it.
Unajua kuna watu wanaua future yao kila siku.
You know there is a people killing himself their future.
Kila siku anasema
Every day they spoke.
mimi ni masikini.
He used to say, I'm a poor.
Mimi ni masikini.
I am a poor.
Mimi ni masikini.
I am a poor.
Na nitakufa masikini.
I will die poor.
Mimi siku zangu zimeisha.
My day is over.
Daudi akaingia kwenye ujinga fulani.
David entered in a certain kind of life.
Akasema eti kati yangu na kifo kuna hatua moja.
He said, between me and death there is one step.
Akawa mjinga.
He became a stupid.
Alipobadilisha mawazo,
When the thought was changed, he started saying,
akaanza kusema nitaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana.
I will live and testify the wonders of God.
Sitakufa bali nitaishi.
I will never die, I will stay.
Nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana.
And I will testify the good thing of God.
Hata kama uko hapa, unasikia sauti inazungumza na wewe,
Though you are here, you hear the voice speaking with you.
inakuambia unaenda kufa haraka.
You are the voice tell you that you are going to die.
Kwenye kongamano hili, iambie hiyo sauti, sitakufa bali nitaishi.
In this conference, you just speak with that voice. I will never die, I will survive.
Nami nitasimulia matendo ya
I will testify the wonders of God.
Mungu. Atakuwa Mungu wangu.
God will be my God.
Nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio
I will see the good in the country of those who are alive.
Ninasema Bwana, ninasema tena Nami nitaishi nami nitaishi tena.
Maneno machache kwa kinywa chako.
Tell the Lord with your mouth. A little one with your mouth.